Chama ni vikao. Kama hakuna vikao, hakuna chama pale. Inaonyesha uzoefu kuanzia kule shina, tawi, kata, vikao vinafanyika kwa nadra sana. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, vikao vimeelekezwa kwa muda wake, viko vya kikanuni na vya dharura. Ndugu zangu makatibu wa kata mlioko mahali hapa na wenye viti, naombeni mkalisimamia hili la vikao, kuanzia kule kwenye shina, balozi afanye vikao, tawi wafanye vikao, kata wafanye vikao. Na naamini mikutasari ile inatakiwa ifike kwenye ngazi husika, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, na mwisho wa wilaya wanaleta mkoa, na sisi tunapeleka taifa. Kwa hiyo niombe sana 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 kwamba kwenye eneo hili la uhai wa chama vikao ni muhimu kuliko kitu chochote. Lakini jambo lingine ni ulipaji wa ada. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na zoezi la usajili wa wanachama kwa mfumo wa kielektroniki. Jambo hili limekuwa lina suasua watu kulipa ada. Chama kimeagiza na nafikiri mpaka mwezi wa 8 wale waliosajiliwa kwenye mfumo wa kielektroniki wote tutakuwa tumepata kadi za mfumo ule wa kielektroniki. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kulipa ada, tuendelee kuhamasisha watu waendelee kulipa ada. Lakini lingine ni kuvaa sare za chama. Wenzetu upande wa pili juzi jana tumeona pale mjini wanafanya zoezi la kadi nao za kielektroniki, wamezindua juzi. Niombe sana, amesema mwenezi, mwenyekiti wa kijiji, mtaa, kitongoji, kuna watu wakishaingia mle wanasema mimi ni wa serikali. Ni kweli ni wa serikali, lakini wewe pale ni mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana unaingia kwenye vikao vya kamati za siasa. Sasa kuna wakati mwingine hata sare hatuvai, lakini naona kikao cha leo kwa kweli mmependeza, hongereni sana. Jambo lingine kwa haraka haraka, kwa sababu yako kama manne matano maelekezo hayo, ni uhakiki wa mali za chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni za fedha toleo la 2018 linaelekeza wazi wasimamizi na wadhibiti wa mali za chama ni kamati za siasa za ngazi husika. Tuna zoezi la kuhakiki wapangaji limeanza tangia mwezi uliopita, tunaendelea nalo na ni zoezi endelevu. Tumegundua baadhi ya maeneo watendaji wasio waaminifu walificha wapangaji, walificha mali za chama wakati wa uhakiki wa mali hizi 2018. Sasa niwaombe sana watendaji. Jambo lingine tulilogundua ni baadhi ya watendaji wasio waaminifu kupokea fedha mkononi kwa wapangaji. Chama kilishatoa maelekezo na naomba tuyasimamie na kuyazingatia. Wapangaji wote tuhakikishe kwamba wana control number, wanalipa fedha kwenye akaunti ya makusanyo, na zile fedha, ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio za makao makuu, ni fedha za kwetu. Kama ni kata, mradi uko kwenye kata, kama uko kwenye tawi, bado fedha ni mali yenu ile. Ni kiasi cha kuziingiza, mnakaa kwenye kikao cha kamati ya siasa mnaziombea, na mimi huwaga sisiti kuzipitisha. Na sasa hivi chama kimeleta mfumo mpya, ule mfumo wa makaratasi, sio katibu aanze kukimbizana na makaratasi, huo umepitwa na wakati. Sasa hivi tunaomba fedha kwa njia ya simu. Hata ukiwa huko Matunda, Mheshimiwa Mwenyekiti, unanitumia tu kwenye simu yangu na mimi natuma huko huko juu. Baada ya dakika 20, nusu saa, fedha zimeshaingia kwenye akaunti za matumizi za ngazi husika. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa makatibu na wenye viti mkasimamie jambo hili. Kwa mujibu wa kanuni hizi za fedha toleo la 2018, mtendaji yeyote au kiongozi yeyote wa chama atakayeshindwa kusimamia mapato haya ya chama, kanuni zetu zinaelekeza wazi, utachukuliwa hatua za kinidhamu, ni pamoja na kusimamishwa na kufukuzwa wanachama na wakati mwingine kufikishwa mahakamani. Wapo watu ambao tunatarajia muda si mwingi utasikia kwa mahakamani, kwa mfano pale mjini wamechukua mafedha mamilioni ya hela kwa wapangaji, hawapeleki benki, wanazitumia zikiwa mbichi, kitu ambacho ni kosa kwa mujibu wa kanuni zetu.